Siku ya Jumamosi tarehe 16 majira ya saa 2 asubuhi katika mitaa ya Mchikichini katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, katika moja kati ya majengo yanayotumiwa na wafanyabiashara kwa muda mrefu lilidondoka, tukio ambalo limeenda kuacha simanzi na huzuni kubwa kwa Watanzania walio wengi. Ndani ya jengo hilo kulikuwa na watu ambao tayari wamekwisha kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kuendelea na kazi zao za kila siku, na ghafla ghorofa hilo likadondoka na watu hao kukwama ndani ya vifusi katika jengo hilo. Taharuki ikazuka katika eneo hilo na ubinadamu ukachukua nafasi yake, kwani watu waliokuwepo katika eneo hilo wakaanza kusaidiana kuwanasua watu waliokuwa wamekwama ndani ya jengo hilo. Katika mitandao ya kijamii yapo mengi yaliyoendelea, na moja kati ya vitu ambavyo vilikamata hisia za watu wengi ni jinsi wahanga waliokuwa wamenasa kule chini walivyotumia mitandao ya kijamii kuomba msaada na wengine kuonekana kukata tamaa na kutoa taarifa zao binafsi ili waweze kutambuliwa kama ikitokea wakapoteza maisha. Wengine walienda mbali zaidi na kutumia nafasi hiyo kueleza hisia zao za upendo kwa familia yao, lakini pia watu wao wa karibu. Wapo waliotoa maneno ya uchungu na upendo, maneno ya uchungu na huzuni kwa familia zao, wake zao, kaka zao, dada zao, waume na watoto wao. Wengine watu wao wa karibu, mabosi, marafiki, majirani na watu waliowapenda. Wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi walifanikiwa kuokoa maisha ya baadhi ya watu waliokuwa wamenasa katika jengo hilo, lakini isivyo bahati wapo waliopoteza maisha. Viongozi mbalimbali wakiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alifika eneo la tukio na kushiriki tukio mwanzo mwisho, naye waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa naye alitoa maneno ya faraja kwa familia za wahanga wa tukio hilo. Taarifa rasmi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akilihutubia taifa kutokea nchini Brazil alikokwenda kikazi, zimesema kuwa mpaka kufikia hii leo watu 13 wameripotiwa kupoteza maisha na zoezi la kuwaaga marehemu hao linatarajiwa kufanyika hii leo Jumatatu. Didas TV tunatoa pole kwa wahanga wa janga hili na Mwenyezi Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu waliopoteza maisha katika tukio hilo.